Washiriki wa shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 4 tunawaona wapo katika kijiji cha Kisanga Kisarawe mkoani Pwani. Ehe, ndugu yangu Zero.
Aha.
Sasa kama tunavyoona hapo, washiriki wa Mama Shujaa wa Chakula ndio wanaendelea kuchukua chukua mazagazaga hapo kwa ajili ya kuwapikia wenyeji wao leo.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, nataka kwanza wewe uzungumzie kidogo kuhusiana na zoezi la leo, likiwa ndio zoezi la kwanza kwa washiriki hawa wa Mama Shujaa wa Chakula.
Unajua nini Eliki? Hapo ni kama tunavyojionea wenyewe. Au sio bwana? Kwa kila mshiriki kuchukua chakula alichokihitaji, na leo hii tutakwenda kujionea kutoka kwa mama hawa 15 kwenda kupika chakula cha ubunifu kutoka mikoani mwao. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema ni chakula cha asili, au sio bwana?
Cha asili kweli.
Na tena watashirikiana wenyeji wao wa Kisanga.
Ehe, na kukipiga pia, yani kukila.
Sasa kumbe sasa.
Lakini ngoja nikuulize kitu kimoja.
Mhm.
Wenyeji wao wanavyohisi, wenyeji watakifurahia hiki chakula na kukipenda.
Mhm.
Kwa sababu gani ujue? Hawa wageni hawa wao wametoka katika mikoa tofauti. Na kama wametoka katika mikoa tofauti, kila mtu ana mapishi yake.
Mhm. Mhm.
Umeona? Na hawa wenyeji sasa wa kijiji cha Kisanga wao ni Wazaramo. Na Wazaramo wao misosi yao si unaijua baba?
Ui, I say, hili nalo neno ndugu yangu. Lakini unajua nini? Hatuwezi kupata jibu kamili. Hebu twende tukacheki.
Muda waliopewa wamama hawa mpaka msosi kuiva ni masaa 3.
Eriki, hatua za mwanzo za kuandaa chakula cha asili zinaendelea, au sio?
Yap, tunaona.
Wengine unaona, wengine wanawasha moto, wengine wakikatakata mboga, na wengine pia kupembua mchele.
Yeah.
Ili mradi tu tuweze kula leo.
Mambo yaende.
Eriki, utakula kwani leo?
We, nahakikisha kila nyumba lazima nigonge.
Ha? Wewe sasa utakuwa na tumbo la pipa babu.
Lazima.
Usinitanie.
Unajua bwana Zero, swala la maandalizi ni pana sana.
Aha.
Na kila mtu ana namna yake ya kuandaa kabla ya kupika.
Kweli ndugu yangu Eriki, unajua maandalizi bwana yapo ya aina nyingi. Wengine huanza kwa kuosha vyombo kabla ya chochote, wengine kuosha nyanya zao, na wengine pia huanza kuosha mboga.
Nakubaliana naye. Sawa. Sawa. Sasa haya yote mbona cha mtoto ndugu yangu?
Ehe.
Umemwona Bi Pili wa Zanzibar? Hehe. Ye hakutaka masiara kabisa.
Ehe.
Kabla ya chochote, kwanza alianza na usafi wa mazingira.
Ehe.
Alifagia uwanja wote ule. Tena kweupe na jua linawaka.
Ehe.
Alafu baada ya hapo sasa ndio akaweka kitako chini, akaanza kumenya miogo yake.
Ehe.
Usijali, ngoja kwa nipike, alafu sisi tuna njaa sasa, muda wa kupika umefika mwanangu. Ya tupike kwanza alafu tudene. Ja tupike.
Kwani kwenye mfuko zipo?
Kwenye mfuko sijatia zawadi. Mpaka tuende dukani tukanunue. Ushasikia baba? Kaa kitako basi hapo.
Kwenye mfuko kwani hakuna?
Mfuko, kwenye mfuko. Mimi nimetia samaki tu baba. Utasikia mwanangu?
Umo kwani zawadi zipo wapi?
Zawadi. Ni ukate mogo uonje labda. Unapenda mogo wewe?
Twende.
Upende mogo? Kwa nini sasa usipende mogo? Ndio chakula kizuri hichi. Mwanangu uko pale.
Na mfuko kwani ndizi ipo?
Jiunge hapa. Ule mogo anazo Zanzibar. Yaani Habiba. Habiba. Leta kibakuli huko.
Chakula una mwenyeji wako.
Namjua kwa sababu alikuja kwako.
Hiyo sio mwagilizia. Karibu chakula mwenyeji wangu.
He, dada. Nilikuwa naomba nani kama ningepata jani la mgogo. Na hizi ndizi niteke.
Ndiyo.
Kwa hiyo huwezi ukanani. Utanawili tu.
Kwa hiyo milo hii unaweza ukanipikia tena siku nyingine au ndio inakuwa basi?
Nitakupikia. Nitakupikia, situpo. Nitakupikia. Nyingine ukitaka hichi hapa ni cha upande wa mama yangu. Kwa mama wa haya, siku nyingine ukitaka naweza kukupikia makande.
Ndio.
Yuko kwa baba uko pale.
Nimekipoteza.
Rehema, naomba kisu.
Tafuta kisu kikubwa umpe mama. Na hivyo vitunguu vyetu viweke vizuri, manake sio unaweza ukapoteza network.
Vitu singevipanga hapa. Vilete.
Tulia wewe.
Sasa hiyo lazima bure. Sina hela.
Tulia na
Una.
Pende yote mimi sitaki kwenda, sitaki kuja kuuzia, nikauze mwenyewe kule getini. Mimi nitampata nani? Ndio hapo mie tena. Jamani njoo.
Njoni naweni wanangu. Naweni mikono. Nawawekea hivi. Nawawekea hivi. Ehe. Ehe. Haya, wengine njoni hapa. Njoni na mboga. Haya, tuombe. Njoo Bwana Yesu, bariki chakula hiki. Amen. Karibuni. Njoo msogea huko. Haya, tule ugali.
Lazima tuhakikishe maji yameshachemshwa ili chakula unachokula ukute ni salama. Na hata maji menyewe tunayokunywa si yanatakiwa yawe maji safi. Mwambie nani aje naye.
Na ugali wa mwingine ulete.
Ehe.
Kingolongolo.
Ehe, huo wa kingolongolo huo ulete. Ah. Kata mdogo wangu. Tuchukue maji tunawe.
Maji hapa. Maji haya hapa dada.
Maji yao.
Yapo. Na la kunawia.
Papo.
Papo eh?
Utatulizia hata chini.
Haya.
Asante sio.
Tuwekea ugali.
Ugali tunakata hapo hapo.
Tunakata kidogo.
Hapo katika sahani.
Alafu
Ngoja basi nilete sahani mimi.
Tunakula.
unakula umuhumu.
Tunakata hivi, nusu tunakula, nusu kwa sababu
Ona utu ukate.
Unua huo ugali dada, huo ugali wa ndizi huo.
na kweli
Au uone huyu mngolongolo huyu. Ah. Hata tukalanga tu wetu tutuweke kwa pembeni. Mzee kidogo.
Niongeze.
Ongeza sasa ugali gani?
Ongeza na
Utashiba wewe vipi?
Nataka kushiba shughuli na ndizi.
Jamani, karibuni tule.
Karibu.
Ah.
Ngolongolo.
Huu ndio ugali.
Viazi.
Shika. Njoo mama, watakuja kula baadaye.
Kweli ndugu yangu, akina mama wametisha sana.
Aha.
Maana kuna ugali mwingine, yani unaweza ukala ukahisi kama vile unakula keki fulani hivi, kwa sababu si mwekundu ule.
Mama yangu. Si ndio?
Kumbe ule ugali bwana, unga wake unaweza kaa unga labda wa ndizi au unga wa mtama.
Au mtama.
Kwa hiyo unakuwa mwekundu fulani hivi, amazing.
Okay.
Hatari.
Kuna baadhi ya wenyeji walitoa 100% kwa wageni wao kwa msosi havyo walioupata na kusisitiza chakula, japokuwa baadhi yao hawakuwa wakifahamu wanakula chakula gani.
Du.
Mimi naitwa Hadija Selemani, Wabini Mselemu. Mgeni wangu Eva amenipikia chakula viazi vikavu na samaki sangala ambaye yasiyoungwa lakini mtamu kweli. Umenielewa eh? Tena mtamu kweli. Hicho chakula sijakielewa jina lake, lakini kina ladha sana. Maana hata wanangu wote wamefurahi, wamekula mpaka mzee wote, mzee wangu amekula akakifurahia, ambaye yeye ndo anajifanyaga yeye si mlaji wa vitu ovyo ovyo, lakini amekula la 100% tu, kwa sababu namfurahia sana, namfagilia.
Mi naitwa Mgayo Kambi na mgeni wangu anaitwa Stella. Chakula alichonipikia leo, amepika samaki wa sato na ugali wa mhogo. Yaani ugali nimekula na familia yangu nimekula, nimeshiba sana na sijui kama usiku nitakula tena chakula. Nimefurahikiwa sana na hicho chakula alichonipikia. Ni ugali wa kwetu na tunakula sisi kwetu Uzaramoni. Ndio chakula chetu tunachokula, ugali wa mhogo.
Pilipili.
Nimeona amepikia kwenye viungu, amepakua chakula kwenye, yani hata sielewi kitu gani alichopakulia kile kijidude kile, lakini sikijui. Lakini amepakua mle na tumekula ugali mle tumeshiba, yani tulikuwa watu sita. Yani kile kidude kaweka, lakini tumekula watu sita na watoto wawili, tumeshiba na tumeubakiza. Si kile kidude sijui kakitia dawa kile.
Mimi naitwa Mariam Nasolo, mgeni wangu anaitwa Savela Mbahilwa sijui. Yaani chakula alichonipikia leo, yaani kinaitwa yaani alichonipikia leo, yaani chakula cha njugu mawe na mchanganyiko wa ndizi pamoja na mchanganyiko, yaani umechanganywa pamoja na mchanganyiko wa karanga. Nimekiona Kigeni kwa sababu mfano kama karanga, yani kwa huku pwani inakopo hatuna mazoea hayo ya karanga kuweka chakula. Kwa hiyo tumezoea sana nazi, lakini jinsi alivyokiweka huku mchanganyiko ule wa karanga, yani nimeona kwangu yani kama maajabu.
Bwana, mimi nikwambie kitu kimoja tu au tuambie kitu kimoja kwamba katika swala lote hili lilikuwa ni zoezi la leo. Na zoezi la leo bwana ilikuwa washiriki kuwapikia wenyeji wao vyakula mbalimbali vya kiasili.
Ndio.
Kwa hiyo wapo waliokula wakaenjoy, wapo waliokula wakakunja ndita, vitu kama hivyo yani.
Ndio. Ndio. Ya, lakini leo tayari makundi matatu yameshatayarishwa na kupangwa mazoezi ya kesho. Sasa mimi sijui nini kitafuata.
Endelea kutazama ITV pekee.
ITV.
Tulikuwa tumekuja na kilimo cha mboga mboga, lakini vile vile tulikuwa tumekuja na kilimo cha mihogo.
Tutatoa elimu kwa wamama wafanyabiashara ambao wanaweka biashara zao njiani waweze kufunika pale wanapokuwa wanauza.
Mtajipatia fedha za kujikimu kimaisha, vile vile familia zenu zitakuwa ni familia bora kwa sababu mtakuwa mnapata chakula bora ambacho mmekizalisha nyie wenyewe.